Yes, hujambo na karibu tena mwanafamilia wa JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel hii ya JAhctive TV. Ni kusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini asante pia kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii, basi usisite kutuandikia maoni yako na komenti yako, na sisi tutaweza kuitazama na kuizungumza katika taarifa zetu mbalimbali zinazofuata hapa JAhctive TV. Ebana, kubwa na la zaidi ni kocha wa Young Africans Miguel Gamondi apitisha panga zito kweli kweli kwa fyeka wachezaji ambao wameonekana kwamba hawana chochote ambacho wanaweza kukifanya kushawishi uongozi katika pitch. Na mwisho wa siku tafahamu, baada ya michuano Mapinduzi Cup, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi alisema atatoa listi ya mastaa ambao sasa ni rasmi hawahitaji katika kikosi hicho, hususan katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linakwenda kufungwa. Na yeye anasema kwamba alitoa platform kwa wachezaji ambao wakati wote hawapati nafasi kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Sasa akitoa nafasi hiyo, basi wachezaji lazima waonyeshe kile ambacho wanacho, na kama wameshindwa, basi mwisho wa siku nafasi yao ndiyo imeishia hapo. Hii ni bila kuangalia sura, bila kuangalia jina la mchezaji, bila kuangalia mapenzi yake na timu wala mapenzi yake na mashabiki ama na viongozi. Basi panga limepita na kuweza kuwaondoa mastaa ama wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha uwezo ndani ya kikosi cha Young Africans. Utakumbuka awali rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said alizungumza na akasema kwamba wao wanasajili mchezaji kwa ajili ya kuja kuitumikia Young Africans na kuonyesha uwezo kwenye pitch. Ina maana kama mchezaji atashindwa kuonyesha uwezo kwenye pitch, basi hana nafasi ya kuendelea kusalia katika kikosi hicho cha Young Africans. Na mwisho wa siku hii ndio ambayo imepelekea basi wachezaji hawa kupitiwa na panga la kocha Miguel Gamondi, na sasa shughuli yao unaweza ukasema imeishia hapa. Taarifa rasmi itawekwa wazi kama ambavyo itatolewa kwa mchezaji mmoja mmoja. Thank you zitaanza kuhusika, na hawa ni baadhi ya wachezaji ambao kocha Miguel Gamondi amekiri ya kwamba hawana nafasi katika kikosi chake kwa kushindwa kuonyesha kile ambacho yeye alikitarajia. Wachezaji wazawa, tukianza na wa kwanza ni Dennis Daudi Nkane. Bana, ni moja ya mchezaji ambaye alisajiliwa na Young Africans kutoka klabu ya Biashara United katika misimu kadhaa iliyopita, na Dennis Nkane alikuja kupewa jezi nambari 16 ambayo awali Mrisho Khalfan Ngassa ndiye ambaye alipendekeza nyota huyo apewe jezi hiyo, akitajwa kama Wonder Kid ambaye alikuwa ana maajabu makubwa kweli kweli. Alikuwa ni mchezaji mzuri kipindi anasajiliwa, alitumika vizuri na kocha Profesa Nabi Nasreddin, na alikuwa akipata nafasi za hapa na pale, lakini majeraha kwa kiasi kikubwa yaliharibu kiwango cha mchezaji huyu, na mwisho wa siku akaanza kudrop taratibu, na hadi hata ujio wa kocha Miguel Gamondi, basi Dennis Daudi Nkane hajawa na muendelezo mzuri ama hajawa na matokeo chanya katika kikosi cha Young Africans, licha ya kupata nafasi za hapa na pale mara moja moja, lakini bado ameshindwa kuonyesha kitu ambacho makocha wa Young Africans wanakihitaji kutoka hapo kwake. Licha ya kupata nafasi katika michuano ya Mapinduzi Cup, Dennis Nkane bado ameshindwa kumshawishi kocha Miguel Gamondi, na yeye ametaja kama ni miongoni mwa wachezaji ambao hawahitaji katika kikosi chake kwa sababu hakuna ambacho anaweza kumsaidia kwa hivi sasa. Kwa hiyo Dennis Nkane bana, thank you, ndiye ambaye anahusika kabla dirisha lidogo kufungwa. Lakini mchezaji mwingine ambaye thank you pia inakwenda kumhusu ni Crispin Ngushi. Licha ya kuonekana kwamba ameweza kuisaidia Young Africans kufunga katika michezo miwili ya Mapinduzi Cup, lakini pia na ile idadi ya magoli ambayo aliyafunga mawili katika mchezo mmoja, Crispin Ngushi bado hajamshawishi kocha Miguel Gamondi kuona kwamba bado anastahili kusalia katika kikosi chake. Kwa hiyo kocha Gamondi anaona kabisa kwamba mchezaji kuliko akae tu kwenye timu alafu akawa ni mchezaji wa mechi moja, anasema haina mantiki, ni bora usajili mchezaji ambaye atakuwa tayari katika kila mchezo, ukimhitaji unampata, ukimhitaji anaweza kucheza, ili mwisho wa siku basi uweze kupata ile rhythm ama ile mzani ambayo balance katika timu, kwamba kila mchezaji akipewa nafasi anaweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo Crispin Ngushi ni mchezaji ambaye thank you itamuhusu kwa sababu katika michezo kadhaa hata ya ligi na kimataifa amekuwa akipewa nafasi, lakini ameshindwa kuonyesha kile kitu ambacho alikuwa nacho. Basi mwisho wa siku Miguel Gamondi akaona hii si chaguo langu katika kikosi cha Young Africans. Utakumbuka hata chini ya Profesa Nabi Nasruddin, Crispin Ngushi pia hakuwa na mwendelezo mzuri. Lakini mchezaji mwingine ambaye thank you inakwenda kumuhusu, na huyo amesajiliwa pia dirisha kubwa la usajili wakati aliachwa na timu pinzani, ni Jonas Gerard Mkude. Aliachwa kule Unyamani, wananchi wakamuona anafaa. Wanasema Waswahili kwamba ukisema wa nini wenzako wanauliza tutampata lini, si ndio? Kwa hiyo Jonas Gerard Mkude aliingia katika kikosi cha Young Africans katika dirisha kubwa la usajili na alisajiliwa kwa mkataba wa miaka 2, lakini kimsingi mkataba wake ndio kama hivyo kwamba Young Africans wanakwenda kusitisha baada ya kocha Gamondi kuona kwamba haivani naye ama haingii katika mfumo wake. Ukizingatia pia eneo la kiungo kwa sasa lina viungo wengi kweli kweli kwa upande wa Young Africans, wakiwa na viungo wazao Mudathir Yahya Basi anafanya vizuri, kocha anamwamini. Abubakar Salum Shobo anafanya vizuri, kocha anamwamini na anamtumia. Khalid Aucho daktari pia wa mpira, kocha anamwamini anafanya vizuri. Kwa hivyo katika eneo hilo ni kama limeshiba. Kwa hiyo haoni haja ya kuendelea na Jonas Mkude ambaye bado kiwango chake kimeonekana cha kusuasua na ameshindwa kumshawishi kwa kile ambacho anakitaka kukiona katika kikosi kutoka kwa Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi ametoa hiyo listi akisema kwamba huyu ni miongoni pia mwa wachezaji ambao kwake anaona kama hawezi kufanya maajabu kwa kipindi ambacho pia amekwisha kumtazama. Mchezaji mwingine ni Zawadi Peter Mauya, alikuwa na msimu mzuri na yeye mwenyewe pia amekuwa na mechi kadhaa ambazo anaperform vyema, mechi zingine inakuwa ndivyo sivyo, lakini mwisho wa siku kocha Gamondi amempa nafasi katika michuano ya Mapinduzi, lakini bado ameshindwa kuonyesha kitu ambacho kinaweza kumshawishi kocha Gamondi, na mwisho wa siku ametoa listi ya kwamba Zawadi Peter Mauya ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye kikosi chake hana nafasi, na ikiwezekana basi mkono wa kwaheri uweze kumuhusikia ama mkono wa kwaheri uweze kuhusika kwa star huyo ambaye ameshindwa kuonyesha kile ambacho kocha Miguel Gamondi anakihitaji kutoka kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo kwa sasa ni almost wachezaji wanne, Dennis Daudi Nkane, lakini Crispin Ngushi, Jonas Gerard Mkude na Zawadi Peter Mauya, ambayo hizo ni listi za wachezaji wanne ambao kocha Miguel Gamondi ametoa kwa wachezaji ambao hawahitaji katika kikosi chake kufikia dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa. Lakini mastaa wa kimataifa nao pia wamo ambao kocha Gamondi amewatumia katika michuano ya Mapinduzi Cup na akaona kabisa hawa hata nikiwapa nafasi kwenye first 11 ama hata kutokea bench bado hawana manufaa ama mchango mkubwa katika kikosi changu. Wachezaji hawa wa kimataifa ni kama ifuatavyo. Kunaye Skudu Malatse Makudubela. Kocha Miguel Gamondi ameomba nyota huyu kuweza kupewa mkono wa kwaheri na alisajiliwa pia katika dirisha kubwa la usajili, lakini mwisho wa siku ameshindwa kufanya kile ambacho wananchi walikitarajia. Lakini kocha Miguel Gamondi alichokitaka kuona kwa mchezaji huyu ameshindwa kukipata. Kwa hiyo yeye anaomba nyota huyu apewe mkono wa kwaheri kwa sababu ameshindwa kufanya makubwa. Skudu pia alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi kweli kweli, akipewa jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto katika klabu hiyo, lakini yote 9-10 bado ameshindwa kuwaonyesha wananchi ama kumuonyesha kocha Miguel Gamondi kile ambacho alitaraji kutoka kwake. Kwa hiyo katika list ya mastaa wa kigeni kocha ameomba huyu naye kuondoka. Lakini pia Gift Fred kocha naye amesema inatosha kwa sasa, inatosha, inatosha, inatosha. Gift Fred naomba naye apewe mkono wa kwaheri. Katika listi inaonyesha pia kuna star huyu naye pia kocha anasubiri apewe thank you ili aweze kusajiliwa wachezaji ambao wataendana na kasi na vile ambavyo anahitaji. Kwa hiyo baada ya mastaa hawa kuweza kuachwa ndani ya klabu ya Young Africans, basi listi ya mastaa ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na usajili wao umekamilika itatolewa pia rasmi na utaweza kuona. Lakini je, tuambie hapa maoni yako ni yapi? Ulitazama michuano ya Mapinduzi Cup, uliwatazama mastaa hawa, je, ni sahihi walivyoachwa ama unategemea nini? Sambamba pia na Jezi Moloko naye pia ambaye kocha Miguel Gamondi amesema na huyu naye pia apewe mkono wa kwaheri, licha ya kwamba aliweza kucheza na kufunga bao katika mchezo wa APR ambapo Young Africans walitolewa, lakini kocha Gamondi pia hajaridhishwa na kiungo cha Yesu wa Kongo Jezi Ducapel Moloko ambaye pia alikuwa na msimu mzuri chini ya Profesa Nabi Nasruddin. Alikuwa kipenzi sana cha Nabi, lakini kwa kocha Miguel Gamondi hajaweza kufua dafu na hatimaye thank you inakwenda kumuhusu mchezaji huyo. Unatazama vipi listi hii? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kufuatilia channel hii. Share nasi komenti yako na sisi tutaitazama na kuizingatia katika taarifa yetu inayofuata. Hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.